Unaikumbuka filamu ya The Titanic ya mwaka 1997? Basi ni kujuze tu kuwa simulizi yake ilitokana na tukio la kweli la meli ya Titanic kugonga mwamba wa barafu katika bahari ya Atlantic na kuzama ikiwa na abiria 2224. Ajali hiyo ilitokea siku ya nne baada ya meli kuanza safari yake kutoka Southampton nchini Uingereza kuelekea New York nchini Marekani na kusababisha vifo vya takribani watu 1500. Titanic ilikuwa ni meli ya kifahari ikiwa na sehemu ya mazoezi, saluni, ukumbi wa chakula, bwawa la kuogelea na mambo mengine mengi sana ya kifahari. Waundaji wa meli hiyo walidai kwamba wamejipanga vyema na kwamba eti meli hiyo isingewezekana kuzama kutokana na ubora iliyokuwa nao. Sasa hebu twende tuone. Aprili 15 mwaka 1912, meli ya Titanic ambayo unaweza kuita dude kubwa iligonga mwamba wa barafu na kuanza kuzama mdogo mdogo. Saa 2 na dakika 40 baadaye mzigo wote ulikuwa chini ya bahari. Inasikitisha, lakini ndio hivyo tena. Titanic iliundwa na kampuni ya White Star Line ya nchini Uingereza, ambapo ilichukua muda miaka miwili hadi kukamilika kwake. Wakati wa ujenzi wa meli hiyo, kuna wafanyakazi kadhaa waliripotiwa kupoteza maisha kwa kuangukiwa na vitu vizito ikiwemo vyuma pamoja na mbao. Ikumbuke kwamba hii ilikuwa ndio meli kubwa zaidi kati ya tatu zilizoundwa na kampuni hiyo, zikiwemo nyingine ambazo ni Olympic pamoja na Britannica. Mabaki ya Titanic yaligunduliwa miaka 73 baadaye. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1985, ikiwa ni uchunguzi wa timu ya wanasayansi ikishirikiana na shirika la Woods Hole Oceanographic kutoka Massachusetts. Kutokana na maendeleo ya teknolojia, Juni 2023, watu watano walishuka kilomita 3 sawa na mita 3800 kwenda chini ya bahari kwa kutumia nyambizi ndogo ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya utafiti yenye jina la The Titan kwa lengo la kuona mabaki ya Titanic ikiwa ni sehemu ya utalii, lakini hawakurudi na hawakuonekana tena hadi walipotangazwa kuwa wamepoteza maisha. Inadaiwa chombo hicho kililipuka na kusababisha vifo vya watu hao. Nini kilitokea haijulikani. Ni kama historia ya Titanic iliendelea kusababisha vifo zaidi hata baada ya kuzama kwake.